Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC inaendelea na kazi ya kukabidhi taarifa za mwenendo wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 kwa mikoa mbalimbali hapa nchini. Mkoani Singida, taarifa hiyo imekabidhiwa kwa mkuu wa mkoa huo Mathew Mtigumwe na katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Singida Mwajabu Nyamkomora. Leonard Manga anaripoti kutoka Singida.
Kabidhi taarifa hiyo kwa mkuu wa mkoa wa Singida, katibu tawala msaidizi wa mkoa wa Singida Mwajabu Nyamkomora amesema baada ya kumalizika kwa uchaguzi na kesi mbili zilizokuwa mahakamani ambazo hazikubadilisha matokeo ya uchaguzi wa wabunge, tume hiyo imefanya tathmini na kubaini dosari zilizojitokeza pamoja na kutoa mapendekezo yake.
Wameandaa vitabu viwili, cha Kiswahili na cha Kiingereza, kinachoelezea tathmini nzima kuanzia mchakato ulipoanza mpaka mwisho kuweza kuwapata hawa viongozi ambao tulionao. Pamoja na hayo, kwa mkoa wetu wa Singida tulikuwa na changamoto ya upande wa kesi mbili za waheshimiwa wabunge ambapo ilikuwa ni Iramba Mashariki pamoja na Singida Mashariki, lakini hukumu zilishatoka na matokeo ya awali yaliyotangazwa na wasimamizi wa uchaguzi wa hayo majimbo ni kwamba yalibakia kama yalivyokuwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi mkoa wako hauna kesi tena yote iliyoko mahakamani na tumesha destroy zile document ambazo zitakuwa zichomwe baada ya miezi 6. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tumeshahitimisha zoezi la kupata viongozi hao.
Akipokea taarifa hiyo ambayo imeandikwa kwa lugha ya Kiswahili na Kiingereza, mkuu wa mkoa wa Singida Mathew Mtigumwe ameipongeza tume hiyo kwa kufanya kazi nzuri na ameahidi kurekebisha dosari zilizojitokeza ili zisijirudie tena.
Tutaipitia ripoti, kwa kweli itatusaidia kwa sababu kama mkoa jukumu letu kubwa wakati wa uchaguzi pia kuhakikisha uchaguzi unakuwa salama, tunaweka mazingira mazuri wananchi wetu kupiga kura. Kwa hiyo sisi nasi ni sehemu ya kuhakikisha kama serikali kuhakikisha kwamba uchaguzi unakuwa salama.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.